Ni siku njema kabisa ya Jumanne ya Januari 15 ya mwaka 2019. Habari yako popote pale ulipo, ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa, nami nakukaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti kama inavyokuwa kila asubuhi. Na siku ya Jumanne kwa kawaida tunapata fursa ya kuziangalia habari zilizotokea kwenye ukanda wa Afrika Mashariki kwenye magazeti yetu mawili ya Daily News pamoja na HabariLeo. Nakaribisha sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Kabla ya kuanza kuangalia habari hizi, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno pagaa. Maana ya neno pagaa ni simamisha masikio baada ya kuona au kusikia jambo lisilo la kawaida. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la HabariLeo. Utapata habari mbalimbali, lakini baadhi yake tu ni pamoja na ujenzi Stigler's Gorge kuanza mwezi Juni mwaka huu. Ni habari unaweza ukaisoma kwenye gazeti la HabariLeo. Lakini pia serikali, Jumuiya ya Afrika Mashariki za washa moto ubora vyuo vikuu ni nyingine pia imepamba gazeti hili la HabariLeo. Kesi iliyofunguliwa na akina Zito ya tupwa ni nyingine pia hiyo ambayo sio kukosa kabisa kwenye gazeti hili, na ufumbuzi mambo 9 bomba la mafuta mwezi huu. Hizo ni baadhi tu ya habari tutakazozipata kwenye gazeti la HabariLeo. Kwenye kurasa wa nyuma ambao ni wa michezo pamoja na burudani, AS Vita mikononi mwa Simba, lakini pia Yanga bila Makambo kuikabili Mwadui, huku Rayon ikikaribia APR Uganda. Hizo ni baadhi ya habari pia za michezo ambazo tutaweza kuzisoma kwenye gazeti la HabariLeo kwa siku hii ya leo. Gazeti la Daily News pia itakupatia habari mbalimbali, baadhi yake ikiwa ni pamoja na kamati za bunge kuanza kazi leo Dodoma kujadili miswada mbalimbali ukiwemo wa vyama vya siasa. Utasoma habari hii kwenye gazeti la Daily News. Lakini pia ujenzi wa mradi mkubwa wa uzalishaji umeme Stigler's Gorge kuanza mwezi wa 6, maandalizi yafikia 80%. Ni habari njema kabisa ya mradi huu mpya, unaweza ukaisoma kwenye gazeti la Daily News. Na viongozi wa nchi 6 za Afrika Mashariki kukutana Arusha mwezi huu ni habari nyingine pia hiyo imepamba ukurasa mbele wa gazeti la Daily News. Kwenye upande wa michezo na burudani, je, Yanga kuendeleza wimbi la ushindi leo yaikaribisha Mwadui uwanja wa Taifa. Unaweza ukasoma undani wake kwenye gazeti hili. Lakini pia mwanzo mgumu sana kwa timu za CECAFA katika kufuzu kuwania makundi kombe la shirikisho. KCC, Mukura Victory, Vipers ya Uganda zajiweka katika mazingira magumu. Ni habari nyingine pia imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Zawadi nono za wasubiri wanariadha wa Kitanzania watakaoshinda mbio za kilomita 42 Kili Marathon ni nyingine pia hiyo ya kutokuikosa kabisa kwenye gazeti la Daily News la leo. Na nahodha wa mbao awapongeza wachezaji wenzake baada ya kuifunga Stand United. Ni nyingine pia hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Unaweza ukapata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, kupata habari sio tu hizi ambazo nimesoma, lakini na nyingine kadha wa kadha kwenye kurasa zake za ndani. Kuendelea kuhabarika pamoja nasi, unaweza kusubscribe na kuendelea kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News. Tunaweka habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi kwa saa 24, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.